Sikiliza Uhondo, mimi ni Dina Marios, nipo na Swebe Santana, nipo na RDJ Mami kwenye mashine, tupo na Bihindu hapa.
Yes.
Na
Wakati huo walikuwa mapacha wanne. Charles Baba, tukumbushe mwenyewe, maana wewe ndio unakumbuka vizuri.
Hiyo ilikuwa mapacha wanne.
lete raha, lete raha.
Ndio.
Nikiwa na ndugu zangu na baadaye baada ya kutoka mimi ndio kabaki watatu.
Wakabaki watatu, Chaz Baba, Bwana Chokora,
Watatu
Kalala Junior na Jose Mara.
Kalala na Jose Mara.
Wakaenda mmoja akadondoka tena, wakabaki wawili.
Wakabaki mapacha wawili.
Wakaenda akabaki na mtata mmoja.
wakabakia haswa halis.
Ikabaki ikawa Mapacha Music Band.
Wakasema pacha tena.
Eh.
Ndio Chokora akabaki mwenyewe.
Kwa hiyo akabaki Jose kwanza, sasa hivi Chokora ndo amerudi tena ndo Mapacha original sasa.
Okay.
Eh.
Haya, zote harakati.
Ah.
Tatu.
Zote harakati.
Kutafuta kote ni kutafuta.
Aswa.
Naam. Hiyo ilikuwa ni kuachwa wakati huo bwana, wimbo ulikuwa kama ndo
Eh.
Alikuwa unawaliza watu.
umeachika wimbo unaimba au unaweza ukalia ukatafuta
Una
Ah.
kulia naye usimpate.
na lazima ulie kwa sababu ukiachwa unakuwa na hasira.
Ah.
Unakuwa kisirani. Acha kabisa usiachwe.
Hatari sana. Wewe umewahi kuachwa?
Ese?
Sasa hiyo
Nyosha maneno.
Hapana, mimi sijui.
Hujawahi?
Au ndio maana ukatunga.
Mimi nina moyo bwana, mimi waga najienguaga, mimi najuaga kama sasa na expire.
Eh.
Mimi siji update, najua sasa hapa nafikia sana expire.
Eh, hapo
Mimi wa kutupwa, kwa hiyo natoka mapema. Sasa
Unatoka kabla.
Utaki tena kwamba wakazi gani ana
Ah.
wakazi kazi nini hapana.
nini?
Mimi nazingatia sana expire date zile.
Jamani siku zote usikuwa na nini?
Basi kuliko pendo kuingia doa.
Mm.
Eh.
Sana.
Bora ujitoe mapema.
Ewa.
Kabla kashfa haijaingia.
Kwanza wewe kwa experience yako unakuwa unamsoma mwenzio, unaona kabisa
Hapa patawaka hapa.
Ishaisha hapa, pameisha.
tunakokwenda. Ndio ile alimba Barnaba tuachane mdogo mdogo.
Eh, tuachane mdogo mdogo.
Eh.
Kwa unajiengua. Lakini ile kupigwa kibuti kabisa.
Mm-mm.
Bwana wewe kwenda nimekuchoka hapana. Sijapata bahati hiyo.
Level zinakuwa zijafika.
Eh, hiyo nayo bahati.
Sasa hiyo maana yake wewe ndio unaacha.
Mm.
Sawa, sio kugaili pendo.
Ana kipaji hicho.
Huyu anagairi sio kwamba anaacha.
Mimi naghairi. Mimi naghairi.
Kwa sababu huyu anagairi kwa sababu huyu anaona hapa kuna dalili za ukoma. Kwa hiyo bora nitoke mapema kuliko kukumbana na fedhea.
Mm.
Basi nyoosha vizuri, uache unagairi
Eh.
Huwa naghairi.
kweli.
Eh.
Na
Eh.
Na kwenye kughairi hapo
ile.
Eh.
kuna ile unaweza ukakutana kama I miss you.
Eh, kuna siku message zinaingia misi
Pendo likarejea kidogo alafu zama hizo.
Unarudi kuangalia yaliyomo yamo, alafu unaondoka.
Eh. Kweli. Eh.
Mbaya wewe.
Kweli haswa. I miss you kweli. Eh, anakwenda kucheki sasa.
Unasikiliza Uhondo, mimi ni Dina Marios na hii ni EFM ambayo unaisikiliza. Nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
wote Tanzania.
Nipo na Bihindu, tupo na Charles Baba. Huyu ni mwanamuziki lakini wa bendi. Maana unaweza kukwambia mwanamuziki ukafikiri wa Bongo Flava, si ndio bwana?
Ah, ah.
Au wa mduara. Huyu ni mwanamuziki wa bendi.
Kumbe unakuja huko.
Wasingeli.
Au ukafikiri mwanamuziki wa singeli.
Ukadhani wasingie.
Eh.
Ukadhani huyu ndo mzee wa bwat.
Eh, bwasi mtoto wa
Ndio hivyo tena Charles, na nipo na Bihindu hapa. Unajua katika maisha yetu ya kila siku huwezi kukosa kitu kinachokukwaza, kinachokukera, ambacho ukipata nafasi ya kurarua unaweza kukirarua na kukiainisha kwamba bana, mimi jambo hili na hili na hili sifagili. Kwa hiyo uwanja wako.
Okay, asante sana.
Raro.
Okay. Kwa kweli kwanza kabisa mimi katika maisha yangu yani mimi ni mtu mmoja ambaye najiheshimu sana mtu, lakini nachukizwa sana na tabia za baadhi ya watu.
Naam.
Unajua haya maisha, kila mtu anakuwa anajichagulia maisha yake, anaishi vipi.
Naam.
Mwisho wa maisha yake, familia yake, anasema vipi kama mwana. Mimi ni baba. Kwa hali hiyo ya kuna
Mashallah.
Una watoto wangapi?
mimi na watoto watatu.
Okay.
Allah kubariki, Mungu akukuzie inshallah.
Lakini kitu ambacho mimi kinanikwaza sana katika maisha yangu ni ile kufuatiliwa. Yani kuna mtu huwa mara nyingi wanapenda sana kufuatilia Chaz Baba anafanya hiki.
Mm.
Watu wengine wanadiriki kuingia mpaka katika mitandao wanaanzisha na magrupu kabisa.
We.
Imradi tu kunichafua, kusema, yani nikiposti kitu, lakini mtu namfahamu, ila ndio hivyo wanasema kwamba chama hakimtaji mtu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho
Uh-huh.
Unamfahamu mwenye hiyo kampeni hiyo?
lakini chama hakimtaji mtu.
Mm.
Kampeni hiyo, lakini napenda kusema kwamba huwa si mind, yani kama mtu anaweza akajiamulia maisha yake, ni kila mtu afanye maisha yake.
Eh.
So unapambana na hali yako wewe kama wewe Chaz Baba anajua target zangu za maisha.
Sana.
Yani ukifikia kama yani kama hivi juzi nilivyooa ndo balaa, kama nimejitilia pilipili machoni, hata mbele sioni.
Ndio. Tia mafuta ya nazi tu.
Yani da
Wakasema.
Kwa hiyo watu wanazungumza sana. So mimi napenda kitu ambacho sipendi kufuatafuata hata maisha yangu.
Hamna mtu anapenda.
Mimi kama Charles, kama mimi ni rafiki yako, nishauri vitu vingine vya kawaida, lakini usiingie in deep katika maisha yangu kwamba Charles napenda uwe hivi, sipendagi sana. Napenda watu ambao tuko tunashauriana vitu vya kazi ndogo ndogo za hivi bana, kuna hiki na hiki, tupeane kazi tufanye hivi, lakini sio mtu unafikia wakati kukasa unamsema Chaz Baba sasa nakuja na maisha yangu sasa.
Una na maisha yake.
Nimeacha pombe dada yangu hapa. Balaa, sipumui.
Ah. Wanakusema
Kachoka, hana kitu.
kwamba kwa nini umeacha pombe?
Mimi nimeacha pombe kwa mipango yangu mwenyewe tu.
Kwa mapenzi yake.
Na mwezi wa 4 sigusi pombe.
Oh, safi.
Nimeona hazina faida kwangu kama mimi.
Na umepoteza.
Na umezinywa zimetosha.
Nimetosha. Kwa hiyo da balaa huyo
Kapoteza.
Wanasemaje?
binti ndo kambadifa.
Mwanamke ulomoa.
Amna lolote kwamba ni mwanamke kafanya hivi na hivi. Havihusiani.
Lakini hata kama ni mwanamke ni sawa.
Hata akisema wa kwako.
Yani
Mwanamke anapokuja kwenye maisha yako akakufanya ubadilike, why not? Si ndio?
Ndio mwema, ndio mzuri.
kwa hiyo
Si ndio kujengana?
Sawa, zipate za bure sasa hivi swali hizo
balaa. Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Amnywi yote tena.
tena.
Yaani kiukweli mimi naomba kwa mtu ambaye anajua kabisa Chaz Baba anamfuata kwa hivi. Yaani tuachane na mimi.
Anayekufuatilia.
Hivyo. Kwa sababu nikisema tuanze kutafutana sio sawa. Tukisema si kuanza kushtakiana wala sio ni faida. Kwa hiyo ni mtu namjua na naweza kufanya chochote kwa ajili, lakini kwa nini ifikie huko?
Kabisa. Ya nini?
Lakini maisha yangu ni mimi kama Chaz Baba, kwa kweli nachukizwa sana
Kila mtu aishi maisha yake.
na maisha yake.
Ah.
Bihindu. Ah, okay.
Kingine bwana, simu zetu sisi mpaka ninachoka. Jana nilitangaza rasmi kuachana na namba yangu ambayo nilikuwa natumia toka zamani.
Namba ya zamani.
Ndio.
La, kuna watu unajua waelewi, mtu unatakiwa umpigie mtu simu mara moja tu.
Ndio.
Jamani, mara moja mtu hajapokea, unajua bana issue zake.
Ndio.
Na ndio maana kuna uwanja wa message, tuma message.
Lakini simu kama amenunulia, yani kama wamenunulia wao.
Sifa inaita tu.
Bwana.
Wanakomeshaje?
Kuonyeshana sasa hivi. Make mpaka TANESCO ananiambia mbona unatumia sana umeme katika simu yako? Kwa sababu kila saa inaisha chaji unachomeka chaji. Kwa kweli jamani, tusameheane jamani. Kuna maisha mengine mtu unatakiwa unamwachia mwenzio anapumua. Yani tupumzishane.
Kweli, kweli. Na waache tu umbea. Maana kuna wakati mwingine anakupigia kwa ajili ya umbea.
Basi.
Anatafuta undani wa mambo.
Waache jamani. Mimi nimebadilika sasa hivi, siko huko.
Ndio.
Kila mtu na maisha yake. Sasa hivi na maisha yangu tofauti.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu sikai bana wewe basi sio lazima.
Bora muda kukaa baa, bora ukakae na mkeo.
Bwana kana nini shemeji yako ndugu yako.
Ndio.
Au nishinde studio nifanye kazi zangu jamani. Hivyo yani.
Lakini watu wanapenda mtu uwe yule yule wa zamani.
Watu hawajui kama kuna badiliko.
Usibadilike, si ndio Bindu? Lete habari.
Kwa nini unajua wanakuwa hivyo? Wanamghasia, anatetwa, anasengenywa. Sasa hivi anasema, si unajua kinafonga? Manake huyu akiingia mahali kama meza watu wamekaa kule, wanabonyezana kaja, kaja, sasa hivi tutakunywa rafiki yangu huyo anaingia. Njoo kiti chako kimekaa saa nyingi sana kinakungoja. Sasa yale hawayapati, mshikaki hakuna, hamna. Basi ndo anaona bora sasa ngoja tumchafue tu huyu.
Waanze maneno wamkere.
Ehe, lakini msimtegemee mtu.
Maisha ya zamani sio.
Mmeona sasa kaamua mtakunywa nini? Mtafanyaje? Mnakalia kumsema ndo ajibu? Nyie mwambie ndio vizuri, ndugu yetu tumefanya hivi, sasa wewe tulia na sie tuombee, tutoke kwenye sehemu hii na nini.
Watakunywa maji yao ya mtungi.
Sasa nyie mnakaa mnambughudhi, mnamfanyia maneno sio kwa na maana. Kama huyu ndugu yako kweli, rafiki yako, mpenzi wako, unampenda kuna kitu, kwa nini umsengenye pembeni? Na kwa nini ukamtete? Mwite karibu, mwambie, mweke sawa, hata kama la kumchafua umechukia, mwite yeye. Sasa unakaa na watu wengine na kuwaje? Mimi nikilipata lazima nitakwenda ongezea. Najua nikionana naye huyu nikimwambia hayo nitaondoka na 5 hivi au 10. Sasa naongeza mengine pale zaidi na nazidi kuvuruga.
Mambo ya
Acheni roho hizo za kutu. Ni wakati sasa hivi wa kumuongoza na wewe mwenyewe ujiongoze. Jamani, tuko katika ngapi huu mwaka gani?
2019.
Ah, sasa bado na mambo ya 18.
2019.
Ah, hapo kuna 8 moja imesimama hii. Haigawanyiki.
Hatari sana.
Shauri yako.